Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema maneno matatu, akasema la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah, kuffirat anhu khatayahu walau kanat zubadul bahri. Maneno mepesi, la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Ukisema maneno haya unafutiwa dhambi zako hata kama ni nyingi kuliko povu la bahari. Tunajua bahari imechukua sehemu ngapi katika ulimwengu wetu? Ndiyo sehemu kubwa zaidi ya ulimwengu ni bahari, lakini lile povu lilioko baharini ikawa ndio idadi ya dhambi zako, na wewe ukasema maneno haya la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah, unafutiwa dhambi kiasi hicho. Ni dalili kwamba Allah tabarak wa taala kwa huruma yake, yeye ametuumba sisi ni wake, ndiye mlezi wetu Rabbul Alamin, ndiye anayetulea. Kwa huruma yake hataki sisi twende motoni. Ukweli ni kwamba hataki sisi twende motoni. Sasa ni wewe mwenyewe uvumilie kwenda motoni. Ndio Qur'an Allah auliza, fama asbarahum ala nar, fama asbarahum ala nar, ni jambo gani linawapa subra wakavumilia kuingia motoni? Kwa sababu mambo ya kukutenga wewe na moto mengi sana.